Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa hawa. Salamu safi kabisa, safi kabisa. Watu wa maana kabisa hawa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa.
Leo Machi 12, 2024, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kwa ndugu zetu wa Kristo mwezi wa Kwaresma bado unaendelea. Kwa hiyo taifa zima tuko kwenye mfungo wa Islam pamoja na Wakristo, ni mwezi mtukufu in fact. Sasa bwana, kupitia mwaliko ambao Rais Samia aliutoa kwa watu mbalimbali, watu maarufu mbalimbali kuelekea pale Ikulu kwa ajili ya kujumuika katika iftari ya siku ya leo mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa ni siku ya kwanza. Kwa hiyo Rais Samia akawa amealika watu mbalimbali kwa ajili ya kufuturu pamoja, na kati ya wasanii hao ni hawa wasanii nguli kutoka hapa kwetu Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kama mnavyojua watu wamekuwa na mambo ya muziki hapa katikati, kutokuelewana kwa hapa na pale, vijembe huku na kule, lakini siku ya leo wamefanikiwa kukutana pamoja. Nafikiri hii ni kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu tangu Harmonize ametoka WCB hawa watu hawajawahi kuonekana wakiwa happy, wakiwa na furaha kiasi hiki au kusalimiana hadharani watu tukaona na vitu kama hivyo. Lakini kwa siku ya leo kwa mara ya kwanza wanakutana Ikulu na kusalimiana kwa furaha, wamepeana mikono kama ambavyo unaweza kuona hapo. Na mambo yanakuwa vizuri. Inapendeza bwana, wasanii wetu wakakaa kwa umoja na hivyo, yani kuonyesha kwamba mambo mengine ni muziki tu, lakini maisha mengine ya kawaida yanaendelea na watu wako na amani zao tu fresh tu namna hiyo.